Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa ijapobadilika dunia. Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, nimewasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo moyo wa shukrani sana tena sana kuwa mbele zenu ili kuwatolea salamu na shukrani. Kwa wale wasionijua, jina langu ninaitwa Évangeliste Mireille Mitamba, mke wa Professor Obedi Nyamangyoku Ishibwela. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo moyo wa shukrani sana tena sana kwa wote ambao walituita, walituhimiza, wakatutia moyo kuhusu ajali ambayo mume wangu alipata. Nashukuru wote ambao waliotoa muda wa kutuombea. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Kwa wale wasiojua habari, mume wangu alikuwa akisafiri na wengine watu kwenda Baraka, na walipofika katika njia ya Baraka walikutanana na wajambazi ambao wako bame arme, wana silaha, wakawapora vitu vyote walivyokuwa navyo, vyote kabisa, lakini wakawaacha wazima. Na kwa hiyo tunayo moyo wa shukrani sana mbele za Mungu anayelinda wasafiri. Na ninyi ambao mnaombea wasafiri, msichoke, maana Mungu anayasikia maombi yenu. Mungu asifiwe sana. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 8 mpaka wa 9. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Pande zote twazikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twauziwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Mungu atusaidie sana. Mara mtu anapokuwa na projet, tuseme maoni juu ya maendeleo, juu ya kusimamisha kitu fulani, mara ana vita, vikwazo vya aina mbalimbali. Kuna nguvu za giza, shetani, kuna wachawi, kuna maadui wanadamu, wivu, vitu vingi vingi, mara vinatushambulia. Lakini ingawaje hivyo, hatuachwi, haturegei, maana Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Ndio maana ninapenda kuambia wandugu wote walio mbali na karibu, ambao wana mpango, wana projet kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kitu fulani, musiregee mjapopigwa vita. Zaburi ya 46 inasema Mungu wa Yakobo yuko pamoja nasi. Na wimbo ya korale ya Réveil Methodiste, nafurahia sana nyimbo zao, hiyo wimbo ambayo inasema hatutaogopa ijapobadilika dunia, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, vita vijapovuma ngambo na ngambo, ngambo na ngambo, tusiogope, maana Mungu wa Yakobo msingi imara, mwamba imara, tegemeo, msaada, Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Katika Kibembe tunasema abe chapongo ombea malango Mose, yuko pamoja nasi, hatutaogopa kitu. Mujipe moyo, msiache. Mume wangu anafurahia sana sana, anapenda sana nchi yake, taifa lake. Amesimama kama vile Nehemia. Anasimama anapoona nchi imebomolewa, ana moyo wa uchungu, naye amesimama pamoja na wengine ambao wanasimama ili kujenga nchi. Sasa vita vinavyokuwa ni adui hapendi maendeleo, adui hapendi kwetu kuendelee. Ndio maana iko naleta vishawishi, blocage, perturbation ngambo na ngambo. Lakini Mungu wa Yakobo ametuahidi mingi sana, na sisi hatutaacha, hatutaregea, hatutarudi nyuma, tutakaza mwendo. Na wewe ambaye una mpango kwa ajili ya taifa letu, usiregee ndugu yangu. Neema ya Mungu iko juu ya taifa la Fizi Itombwe. Mungu ameahidi na atatimiza. Ana mpango kwa ajili ya nchi ya Kongo na uamsho kwa ajili ya dunia nzima. Mungu ana mpango na Tusiregee, tusiache. Hiyo ndio salamu niliyokuwa nayo kwa wandugu wote wapendwa wote walio mbali na karibu. Hiyo iwatie moyo, hiyo iwafariji. Mukazi, msiregee. Mukiregea mnampatia adui nafasi. Tunajua kama tuliyemwamini ni Mungu mkuu, Mungu mkuu asiyeshindwa. Mungu asifiwe sana. Basi nitaimba tena wimbo huu wa Korali ya Reveil. Sijui mzuri lakini naifurahia sana. Watanielewa ninapoongeza wala kupunguza. Nampenda Bwana, mpenda Mungu wangu, nitamhimidi siku zote, nitalisifu jina lake hata milele. Amina. Ulimwengu ujaponisumbua, moyo wangu utampenda Bwana. Ulimwengu ujaponipiga vita, moyo wangu utampenda Bwana. Siku moja nitamuona mbinguni nitakapomaliza safari. Siku moja nitamuona Mwokozi wangu nikishinda vita duniani. Nitalisifu jina lake Bwana wangu nikiona nyuso za watakatifu. Nitalisifu jina lake Bwana wangu nikiona nyuso za watakatifu. Safari yangu huku ikiwa hatarini na ikipita katika shida na jaribu, najua kwa hakika Mwokozi yu karibu na nitamufuata mahali popote. Safari yangu huku ikiwa hatarini na ikipita katika shida na jaribu, najua kwa hakika Mwokozi yu karibu na nitamufuata mahali popote. Ananipa furaha na heri. Siku moja nitamuona mbinguni nitakapomaliza safari. Siku moja nitamuona Mwokozi wangu nikishinda vita duniani. Nitalisifu jina lake Baba yangu nikiona nyuso za watakatifu. Nitalisifu jina lake Bwana wangu nikiona nyuso za watakatifu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki. Mungu awabariki taifa letu la Fizi Itombwe. Mungu awabariki Kongo nzima. Mungu atubariki sote. Nitaomba Mungu. Jina lako Baba libarikiwe. Ninakutukuza na kuhimidi kwa neema yako. Nasema asante kwa upendo wako wa ajabu, kwa neema na upendo wako ambao uko nao kwa ajili ya taifa letu la Fizi Itombwe na kwa taifa la Kongo nzima. Asante Mungu kwa ulinzi unatulinda. Ninajua kuna ndugu na marafiki ambao wameishi katika hali ya insecurity Papa, wanaishi katika hali ya kukosa usalama, kutokuwa na salama. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kuwalinda na kwa kuwakinga. Asante kwa kuwabariki na kwa kuwainua. Asante kwa mapenzi yako mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Nimepinga nguvu za giza katika jina la Yesu. Vishawishi vya movu, hila za movu, perturbation, provocation, Agitation, insecurite, vyote nimevikataa katika jina la Yesu. Watu wako waishi na amani na furaha. Asante Bwana, umebariki WABONDO wote mahali pote walipo. Jina lako libarikiwe na utukufu kurudi wewe Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, naomba nikishukuru. Amen. Amen.